Yaumiddin wa ba'd. Ashukuriwe na asifiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia akatukirimu mwezi wa Ramadhani na akajalia mwezi huu kwamba ni mwezi wa kujichumia msamaha wa madhambi tuliyoyafanya miezi 11 ya nyuma. Sala na salam na ihsani zimwendee kiongozi wa umma mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na sahaba zake na Waislamu wote kwa jumla hadi siku ya malipo. Allah tunamwomba atujalie sote mwisho mwema, Allahumma amin. Waislamu, ni shukurani kubwa kwa Allah kujaliwa tena mwezi wa Ramadhani kudiriki na nyie katika ziara kubwa kama hii. Kila mtu aliyejaliwa hapa na alikuwa mwaka jana hapa, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni neema kubwa. Wako watu wengi ninawafahamu tulikuwa nao mwaka jana, lakini leo hawapo. Wako ambao tulikuwa nao mwaka jana leo wamefariki. Wako wale ambao tulikuwa nao mwaka jana leo hawakudiriki kutokana na dharura tofauti, lakini Allah mwaka jana ametujalia tumekuwepo na huyu mwaka tupo. Ni neema iliyokuwa kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Hii neema ama hii ibada yawezekana wewe unaiona kwamba ni ya kawaida, labda kuja nini, unakwenda unarudi, lakini ubora wake ni mkubwa sana. Nimewaambia ndugu zangu vijana hapa Aljamaa, msikiti wangu, ya kwamba tumekusanyika hapa jana, msikiti tarehe walikuwa wamejaa na nikawa nimewafahamisha, lakini walioitika kuja hapa hawaenea hata nusu ya wale ambao tulikuwa tumeswali nao. Nikamwambia Allah hajatutolea rito, tukaona ubora wa kuja Prince Regent, unachukua sabuni ya 500 unampa mgonjwa, anafua nguo yake, thawabu na ujira utakaopata. Ingebidi Buyenzi zima tubomokee hapa, lakini Allah ameweka malipo yawe siri ili washindane wenye kushindana, na ndio maana Allah anasema wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun. Katika mambo ya kheri na mambo ya kiimani washindane wenye kushindana. Ndugu zangu Waislamu, leo nitawakumbusheni jambo limoja, ibada ya kwanza bora kuliko ibada zote duniani. Tunaifahamu Waislamu? Ukiuliza mmoja atakwambia hija, mwingine swala, mwingine sijui nini, lakini Mtume anatuambia kwamba afdalul a'mali inda Allahi idkhalu sururi ala qalbi akhika almuslim. Tendo nambari moja Allah anapendaga sana, namba moja. Matendo ni mengi ya kheri, lakini tendo namba moja ambalo Allah anapendaga ni mtu kuingiza furaha katika kifua cha ndugu yako Muislamu. Ndugu yako ana huzuni, ukamfariji. Ndugu yako ana njaa, ukamnulia chakula akala. Ndugu yako ana kiu, ukamnulia kinywaji, ukamwondolea kiu. Hili jambo hili linazidi mtu kwenda Maka kuishika Alkaaba. Alikuwa mmoja zama za Omar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi, aliwahi kusikia mawaidha ya kwamba miongoni mwa athari zinasema ya kwamba it'amul ja'i ama afwahil jai'in, vinywa vya watu ambao wana njaa ama shida za wale ambao ni wanyonge, khairu min kiswati lkaabati lmusharrafa, hilo jambo ni bora kuliko kununua nguo ya kuvisha Alkaaba. Maana yake mtu, na ndio maana unasikiaga mfalme wa Saudia anaitwa Khadimul Haramaini, mtumishi wa haramu ya Maka na Madina. Yeye na familia yake ndio walichukuaga jukumu ya kila mwaka wanatoaga kile kitambaa cha Alkaaba wanavika kingine. Sasa pako kauli inasema kuchukua ordonansi ambazo zimetambaa hapa 7,000 ukaidaka, 18,000 ukaichukua, hilo jambo ni bora kuliko wewe kwenda kununua nguo ya Alkaaba. Allahu Akbar. Haya mambo tusiadharau Waislamu. Alafu vile vile akawa amesikia kwamba kumsaidia mnyonge sasa mgonjwa ni bora kuliko kukata tiketi ya ndege wende Maka. Na Maka Waislamu, usifikiri kwamba ni mchezo. Muombeni Allah usife ujaendaga Maka na Madina. Fil madinati falyamut, ule ambaye ana uwezo wa kufanya ujanja wake ili aendage kufia Madina afanye hivyo, sababu kifia Madina una pasenti kubwa sana za kuingia katika pepo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa pamoja na hiyo miji mitukufu na ubora wake, ukienda Maka utaona ile Alkaaba, nyumba tukufu. Utaswalia haram ya Maka, swala moja ya Maka ni swala 100,000 ya hapa. Utaenda Safa na Marwa, utaenda Mina, utaenda Jamarat, kuna sehemu tukufu utaona. Ukienda Madina ndo kabisa utaona sehemu pamelazwa mwili mtukufu wa Mtume Muhammad. Yaani unaona kaburi kabisa, salamu alaika ya Rasulullah, unamuona mtume huyu hapa.
Assalamu alayka ya Abubakar, unamuona wamelazwa viumbe bora kuliko hata malaika. Pamoja na huyo ubora wote wa kwenda Maka na Madina, Mtume anatuambia sallallahu ya kwamba kumsaidia ndugu yako shida inayomsonga ni bora kuliko kuchukua ndege uende Maka na Madina. Alivyosikia huyu jamaa zama za Umar ibn Abdul Aziz, alikuwa yuko na tiketi yake amekusanya, akafika anaichukua, akanunua vyakula, akaenda kuwalishiza maskini wasiojiweza. Nia yake ilikuwa kwenda hija, lakini amevunja vya hija kwa ajili ya wanyonge. Wanatuambia kwamba wakawa wamekwenda watu Maka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kutaka kuonyesha ya kwamba kuwajali wanyonge ni kitu muhimu sana, alionekana Maka, wallahi wa billahi wa tallahi. Wanaenda Safa na Marwa wanamuona, wakimsemesha asemi. Wakienda Jamarati wanamuona, wakienda Madina wanamuona, wakienda Mina wanamuona. Tayari walivyorudi wakamkuta yuko pale. E bana, vipi wewe ulikujaga aje? Akasema mimi sijatoka hapo. Anasema wallahi raainaka tatufu baita Allahi alharam, wallahi Mungu shahidi, tulikuona kwa Alkaaba unatufu Alkaaba. Wengine wallahi tulikuona Jamarati, tulikuona Mina, wanamuona wazi. Ujumbe ukaja na maushahidi na wale watu wa khibra ya kwamba Allah kwa kile kitendo cha kuvunja hija akasaidia wagonjwa wasiojiweza, mayatima, Allah aliteremsha malaika amuhijie kwa plase yake, na Allah akachukua visage ya ule jamaa akambandika malaika afanye yale mambo yote.
La ilaha.
Illa Allah Muhammadur Rasul. Haya mambo Waislamu lazima watu waelewe ibada tukufu kama hizi ili tuweze kuambatana nazo. Tizameni, alhamdulillah rabbil alamin, ziara kama hii imekusanya watu wote Bujumbura nzima, pako wale ambao wametoka Mamaramvya, pako watu ambao wametoka Makanyosha, wameamkia kwenye mambo kama haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mwezi wa kuchuma Waislamu, huu ni mwezi wa kheri, mwezi ambao inabidi Waislamu wafanye mambo mengi ya kheri, kwa sababu hii fursa ikiondoka hakuna tena fursa nyingine. Mmesikia kwamba kina Khalid wanaenda kumgomboa maiti kafa Ramadhani. Mimi namjua jamaa yetu wa bara 22 alikuwa anaitwa Kaka Hamisi, tulimzika leo Ramadhani kesho. Yaani labda alimwomba Allah balighni Ramadhan, Allah akasema mu watu ambao watadiriki Ramadhani 2025 wewe haumo, Allah akamtia kurarusha. Lakini Allah akachagua mamiliari ya watu, wewe na mimi tutakuwa hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ili jambo ni fursa kubwa, na nakuhakikisheni wallahi wa billahi, tuko hapa 2025 Ramadhani, Ramadhani ya 2026 tutakuwa hatuenei. Na kukatalieni huyo fursa utaitoa wapi? Labda mimi wala wewe utakuwa ushaondoka katika hii dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wamejaliwa huu mwaka wa Uislamu, inabidi tumfanyie Allah ibada, tuzipendezeshe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ndugu zangu wale jamaa tulitembea nao, tukaenda ile sehemu ya kule Makorera, sehemu ya kule waliona mambo mpaka machozi yanawatoka. Mtu yuko kwenye kitanda anakwambia ana ordonansi ya kuanzia tarehe 1, leo ni tarehe 8, tarehe 9 nadhani. Tarehe 1 ordonansi ya frangi 6300, hana hata 5. Ugonjwa unaenda unajimultiplie mpaka anatabarika mpaka anakufa sababu ya 6300. Ndio maana vijana wangu hapa, Mungu awalipe kila la kheri, walichukua maordonansi wote wa ile sale wakawa wamewanunulia dawa. Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu waliokuwa hapa. Sasa Waislamu, haya mambo haya inabidi tuyadumishe mpaka kaburi tunaliona. Lakini kuwa mfanya ibada wa musimu Ramadhani nakuja, unakuwa mwenye ibada baada ya Ramadhani unatoka, ni jambo ambalo lipendezi. Nimemsikia Sheikh Kasim anasema kwamba Kundi Nuru ina miaka 18 iko hapa. Kila samdi ukija hapo unawakuta wanaleta mikate, wanaleta uji, wanaleta hivi. Haya ni mambo ya kheri Waislamu. Idha marartum bi riyadil jannati fartau. Mtume anatuambia sallallahu ya kwamba mtakapotembea duniani mkaona mabustani ya peponi, miti ya peponi na matunda, msipiti wiba, piteni mchume. Akaulizwa, wama riyadul jannati ya Rasulallah, hivi mabustani ya peponi duniani yako wapi twende? Akasema mustashfayatu wa majalisu dhikri, ni mahospitali na vikao vya kheri. Hapa tunaongea Uislamu, tuko kwenye mabustani ya peponi. Kwa hiyo wewe sasa inabidi uchume, na ukichuma liacha ni wewe kuwatizama wanyonge, lile unaloliweza wallahi ulifanye, ndugu zangu Waislamu.